Mtazamaji wa Simamia TV, hapa sasa haya ni majiko kama unavyojionea, na huyu ni mzee wetu ambaye jina maarufu ni kama Mzee Wellington kutokea katika kata ya Mugoma kule Mwivuza katika wilaya ya Ngara inayopatikana katika mkoa wa Kagera nchini Tanzania, ambapo mzee huyu bwana ameingia kwenye ishu ya kutengeneza majiko, yani amebuni majiko mbadala ambayo majiko haya yanatumia kuni chache lakini sio nyingi. Unaweza ukatumia kuni labda tatu na ukapata faida, yani namaanisha ukatumia kwa muda mrefu kama unavyojionea hapa mtazamaji. Na hayo ndio majiko ambayo mzee huyu anayatengeneza, na hii yote ni kipaji chake. Lakini pia amesisitiza wakati tukizungumza naye, amesema majiko haya wakati unayawasha hayatoi wakati unawasha moshi utatoka, lakini baadaye yatawaka kama gesi. Sasa je, nikuulize mtazamaji, umeshawahi kuona gesi inayotoka kwenye miti? Ndo kama hivyo unavyoona hapa, wanawasha moto unawashwa kama hivyo, na baadaye tutapata kushuhudia kuona namna moto unavyowaka. Lakini kabla ya kushuhudia, kwanza tutasikiliza maelekezo kidogo hapa ya namna shughuli ya zoezi hili kwenye kuandaa mazingira, lakini atatupa maelekezo machache sana. Mimi nimekuonyesha hapo mwanzo, uliona jinsi ambavyo aliandaa vitu, kuni, mazingira safi. Sasa twende pamoja mtazamaji wa Simamia TV.
Na unapochoma mkaa miti mingi inatumika, lakini hapa miti kidogo inatumika. Kwa hiyo tumeokoa nini? Hayo. Kwa hiyo vipande unavisimamisha hivi. Nimewashia njiti ya kiberiti. Nikaonyesha kuni zinachoma zimesimama au zimelala. Hizi zimelala. Hizo hizi zimesimama. Unaona? Unazipanga vizuri.
Na lazima uijaze hiyo silinda.
Eh?
Unaijaza silinda yote.
Ili ziwe tight kidogo. Hewa nani zisibaki gap kubwa. Huwa nafanyaje? Kuna kamti natumia kushindilia.
Na ziwe kipimo sawa. Unakata kwa kipimo sawa.
Lazima roughly viwe sawa. Imeshajaa. Tuanza kuweka kingine. Haya hapo. Sasa kuwasha, unawashaje? Kuwasha
Wa Simamia TV, naamini umepata kusikiliza hapo maelekezo, na sasa amewasha moto wetu kama unavyoona hapo. Ni kama gesi, yani hapa hakuna moshi, na hii inarahisisha kuacha matumizi ya mkaa, na kama utakata miti basi itakuwa ni kwa ajili ya kuni ambazo zitakuwa ni chache. Kama hapa tumeona kwenye baadhi ya majiko ametumia kuni zisizozidi tatu, lakini akapata kuwasha moto na kupikia. Hili jiko lingine ambalo ni la mfinyanzi, lakini amepata kuweka chuma pia ndani yake, tutaona hapa kama unavyoona mtazamaji, na hayo ni majifya ya kuweka ili upate kubandika chungu chako ili uweze kupika. Na hapa atatuonyesha hapo anaweka kuni. Huyu ni Juve mwandishi wa habari ambaye tulikuwepo wote. Huyu ni anatokea pale Kwizera. Na hapa tunaweka kuni kama unavyoona, alikuwa anaweka kuni kwenye hili jiko, baadaye kuwekaweka vitu vya kufanya ili kuwashia kama vijiti hivi. Nafahamu moto unahitaji kidogo uweke vitu vilaini vilaini ili upate kuwaka vizuri, na baadaye wanarudishia hiyo kama ni silinda fulani ambao ndo wanaingizia huko, na hapo wanawasha moto kama unavyoona. Haya majiko nikwambie tu yanapatikana kwa mzee Wellington, lakini amesema kwa wale ambao watatamani kuyapata ama kuingia ubia naye Kwenye kuyatengeneza ama kuyazalisha kwa wingi, basi yeye yupo tayari na mnaweza kuwasiliana naye. Na huyu mzee anapatikana, ukienda pale Mgoma Muivuza utamkuta. Na hili ndio jiko lingine ambalo nikuonyesha lina kuni kama tatu tu hapo, lakini moto wake ndo kama huu unavyoona, moto unawaka vizuri kabisa, ni kama gesi, moto mkali. Mimi ni Mwafrika na hii ni Simamia TV, tutaendelea kukupa habari na matukio mbalimbali.